Tumekuja hapa kuzawadi wasanii wetu ambao tumekuwa tukitembea nao katika mradi wetu wa Amani ambao tuliuanza mwaka jana mwezi wa 9. Tulikuwa na vijana ambao tuliwa train on peaceful campaign messages, tuliwa prepare kwa mapema pia kina mama kuhakikisha kwamba wakati huu wa campaign hawatatumika vibaya na wanasiasa ili kuzua vurugu na kuharibu mali ya watu na kusababisha vifo.
Nina imani kuwa sote panapokuwa na amani kunakuwa na utulivu na unakuwa unaweza kufanya hata biashara zako na pia unaweza kwenda kazini vizuri. Kwa hivyo ni muhimu sana popote ulipo ujiulize kwanza, wewe ulikuja hii dunia kufanya nini? Kwa sababu kila mtu alikuja kumsaidia mwenzake. Uliumbwa ili usaidie. Kwa hivyo wewe saidia kudumisha amani ili ile amani ikurudie wewe.
Hatashukuru kwa muda huu hadi sasa tunaona upande wa Likoni kidogo visa vya maajabu maajabu vimepungua, yani visa vya utovu wa nidhamu, labda kuvuruga amani pia vimepungua. Na tunasema kuwa vijana wenzangu, tusikubali kutumika, sababu ni muda wetu. Sisi ndio kesho, sisi ndio kesho. Wazee wamefika mahali labda sisi wa mingi, lakini wazee wameishiwa na nguvu. Vijana ndio kesho, sisi ndio tuijenge kesho yetu itakuwaje.
Ningependa kusema kwamba naomba serikali na hizi vitengo vya usalama vihakikisha kwamba wakati wa siasa wasiegemee mrengo mmoja peke yake, wajaribu kuleta ile equality. Kama kuna huyu wampatie usalama na kama kuna mwingine pia apewe usalama.